Dudu Baya akamatwe afungwe. Nilifanya uchambuzi wangu juzi baada ya kuona ile clip ya The Dudu akiwa stejini kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, anazungumza maneno makali ambapo yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anapinga ushoga. Kauli yangu ile baada ya kufanya uchambuzi ambao niliufanya, watu wengi kusema za ukweli wamenijia juu sana na comment za hovyo. Wengine wakasema kwamba haja vipi bana, mbona hatukuelewi, unasapoti ushoga nini? Kwa sababu Dudu Baya yeye anadai alichokizungumza amepinga ushoga. Sasa ieleweke hivi, naomba leo mnisikilize vizuri sana. Mimi siungi mkono masuala ya ushoga. Hicho cha kwanza, ndugu zangu wa Tanzania, naombeni mnielewe. Nilichomaanisha mimi ni njia iliyotumika, approach iliyotumika kupinga hiko kitu ambacho yeye anasema anapambana nacho kwa maana ya ushoga. Mimi nikasema kulikuwa na namna nyingine nzuri zaidi ya kuitumia ili aweze kufikisha ujumbe na akaeleweka kuliko kutumia maneno makali kwenye jukwaa, tena akiwa anaonekana amelewa. Yaani userious wa jambo unapungua, the way ambavyo anawasilisha jambo kwa mtindo ule unapungua, anaonekana huyu mtu ni muhuni na sio kweli alitaka kuwasilisha ujumbe. Yaani wewe unataka kuwasilisha ujumbe kwamba watu waache kusagana, watu waache ushoga, unapanda kwenye stage tena ya jukwaa la miaka 30 ya Bongo Flava. It's okay, pengine ilikuwa ndo platform kubwa, lakini unapanda jukwani kwanza unayumba, halafu unakuja unasema dunia ya leo mwanamke anampiga nini sijui mwanaume. Unasema umefikisha ujumbe wa kupinga ushoga. How yani umepinga vipi hapo? Kwa hiyo kama kuna kitu nilikuwa sijakielewa na being honest nikawa nimekielezea ni hicho. Suala la kupinga ushoga it's okay, lipingwe, lakini sasa unatumia njia gani? Sometimes tunaweza tukawa na ujumbe mzuri kweli kweli, lakini sasa namna ya kuufikisha ndio huwa unakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana watu waelewe uchambuzi wangu hauna maana kwamba mimi napingana na anachopambania Dudu Baya. Hapana, mimi si support hayo mambo, na alichokifanya nadhani alipaswa kutumia njia iliyokuwa bora zaidi. Nimeona kuna watu wanasema kwamba bana, mbona vitabu vya dini pia vimeandika kabisa kwamba masuala ya usagaji na ushoga, hiyo ni kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amelitamka lile neno. Nadhani sio sawa, kwa sababu sio kila kitu ambacho kimerasimishwa kuandikwa kwenye vitabu vya dini ama vya kisayansi. Tumeona maneno mengi makali yanatumika kwenye vitabu vya dini, vya kisayansi na maeneo mengine mbalimbali. Sio haina maana ya kwamba wewe ndo una mandate sasa ya kuyatamka hayo maneno hadharani mbele ya kadamnasi pale tu wewe unapojisikia. Yapo maneno yanabaki kuwa siri licha ya kwamba unayasoma kwenye kitabu, kwa sababu kitabu hakipigi kelele. Kitabu ni kitabu, kitabu ni maarifa unayasoma wewe mwenyewe kwa uelewa wako, tena kimya kimya, umeelewa sijui. Lakini ukishakuja ukishasema kwamba mbona uume umetamkwa kwenye, tena hilo neno nimetumia tafsida, umetamkwa kwenye kitabu cha sayansi, kwa nini sisi tupate shida kukisema? Nadhani inakuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilimaanisha ndugu zangu, na mimi ni msihi tu mtu kama Dudu Baya. Dudu Baya ni miongoni mwa wasanii ambao wana influence kubwa sana sasa hivi nchini Tanzania kwenye social media na maeneo mengine, unaona bana. So the Dudu anapaswa kuwa calm kwanza, lakini vile vile hata jumbe ambazo anakuwa anazitoa azingatie sana hili, ajitahidi sana kuzungumza akiwa yuko sober, akiwa yuko mzima, ndo maana yangu. Yaani watu waone userious wa Dudu Baya kwenye majambo ambayo anaongea akiwa hajatumia kitu chochote. Hiyo ita make sense na watu watamsikiliza. Unless otherwise itaonekana Dudu bwana ni mtu fulani Wa kutaka shari na watu, vita na nini. He's my brother, amenitangulia kwenye maeneo mengi, lakini kwenye kushauri mimi huwa napenda nishauri. So kilichofanyika kile kinaweza kawa kimeenda kuua sasa imani ya watu ambao walikuwa wanarusha lile tamasha kupitia channel zao, na of course ilikuwa live ku Azam cinema zetu. Unaelewa namna ambavyo sinema zetu wamekuwa wako very very strict kwenye eneo la maadili. Kwa hiyo wanaweza wakajikuta wanakosa fursa ya kwenda kwenye mikoa mingine mbalimbali kwa sababu tu ya namna ambavyo mtu mmoja ameharibu image ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa hiyo ushauri wangu, kama Dudu Baya anahitaji kwenda kuwa sawa na watu, anahitaji kutoa ujumbe ambao ukasikilizwa, anapaswa mara moja kuacha kile anachokuwa anakifanya kwa maneno makali. Kwa hiyo msimamo wangu pia utabaki pale pale. Dudu Baya kwa alichokifanya akamatwe, ahojiwe, ikiwezekana BASATA wamuite, kama hawajapata sababu za msingi afungiwe kufanya muziki, kwa sababu kitakachofanyika ama kitakachotokea kama ataendelea kufanya hivi ambavyo anafanya, mwisho wa siku watu anaweza akafanya kitu kingine kikubwa zaidi, alafu tukashangaa hapa. Kwa hiyo mimi ninashauri Dudu Baya ahojiwe na mamlaka husika na vyombo vinavyoratibu haya mambo, na mwisho wa siku tutakuwa na watu ambao wako wamenyoka zaidi. Unless otherwise, niwapongeze sana, nipongeze sana timu ya ambayo imefanya maandalizi ya Bongo Flava miaka 30 kutoka pale Mlimani City. Umeona bwana, vyombo mbalimbali vya habari vilikuwepo, na vyombo hivyo mojawapo ni ambavyo Dudu alikuwa anavisema sana kwamba bana, hivi vyombo hapana, hivi vyombo vina watu wengi wa aina fulani fulani, unaona bana. Lakini ndo hao hao wamemrekodi na kushare clip zao kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine. You feel me? Kwa hiyo dunia yetu ndogo, kuna siku niliwahi kuizungumza hiyo. Dunia yetu ndogo sio pana kiasi hiko, sio kubwa. Ama taifa letu dogo, watu ni wale wale. Tutakaowasema leo ndio hao hao watahusika kwenye jambo letu, majambo yetu kwa namna moja ama nyingine. So ni vyema sana tukawa humble, na hata kama tunakuwa tunataka kufikisha ujumbe, basi kuwe na namna nzuri ya kufikisha huo ujumbe. Unless otherwise, show ilienda vizuri, japokuwa kuna mapungufu machache machache ambayo nitakuja kuyazungumza hapa wakati mwingine juu ya baadhi ya watu waliopata nafasi ya kushiriki. Wakongwe walipewa tuzo, je, wanatosha? Kuna watu kama ma DJ, producers kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Being honest, mimi nimesikitika kuona hawajapewa nafasi ya kuwa part ya maendeleo ya muziki huu wa nchini Tanzania. Mimi naitwa Dr. Upupu, naitwa Haja. Kwa lolote lile unaweza ukani cheki kupitia Instagram page, natumia Haja the Credible, lakini vile vile hata hapa chini unaweza ukaweka comment yako, ukacomment hapo, ukalike, ukashare kupitia YouTube channel hii ili watu wengi zaidi waone. Weka notification kwa taarifa nyingi ambazo zitakuwa zinakujia hapa kupitia Upupupodcast.